Kaficha dola 70,000 za mtu huyu, haiwezekani, haiwezekani.
Dola 70,000 tena. Ya mtu kala.
Kuna mtu anadai dola 70,000, ni mzaliwa wa Kongo,
Mzaliwa wa Kongo ambaye yuko Simba.
ni mzaliwa wa Kongo anadai dola 70,000 na nane kati 70,000, kitu kama hicho.
Mchezaji au kiongozi?
Ni mtu ambaye yupo Kongo, elewa tu ni mtu, alafu leo anaisha kumpamba pamba huko, wakati mtu anaumia na familia yake huko. Haiwezekani.
Au Mpanzu.
Sijui kama ni Mpanzu,
Dola 70,000 bwana, hela nyingi sana.
lakini Mpanzu yuko kwa mkopo yule Mpanzu.
Kwa mkopo?
Maana taarifa nilipata Mpanzu yuko kwa mkopo.
Bwana, takriban milioni 175.
Taarifa milioni 175 mchezaji kutoka Kongo anadai. Alafu huku unakuja kudanganya watu. Milioni 100 na ushe mtu anadai.
Na
Haiwezekani. Sasa wakiondokana na haya mambo, kwanza wanachama wa Simba wanapaswa kujua kitu kimoja. Brandi ya timu yao ni kubwa kuliko Mo Dewji.
brand ya club kuliko Mo Dewji.
Ni kubwa sana. Unajua haya kusema ametutoa sehemu fulani, maana yake mnafanya kazi kwa kuviziana kimahaba. Ametutoa sehemu fulani, sawa, hii ni taasisi, wekeni utaratibu.
Ni wajibu wake pia,
Bosi anapaswa kufuata muongozo wa uwekezaji. Bosi anapaswa kufuata muongozo wa udhamini. Hao unaoyaona ni ufadhili, ndio maana kesho anatoka nimetoa hela yangu fulani.
sababu ni udhamini.
Ulimwambia nani? Kama kweli unaidai, ulimwambia nani?
Na unaongea ili ulipo.
Kama ni kweli unadai, ulimwambia nani? Nini maana yake? Kitendo cha kutoka hadharani na kuyasema yale, maana yake nini? Ni udhamini, kwa sababu ni ufadhili, kwa sababu hakuna document kwamba bilioni 87 ni hizi. Sawa, kamata maneno yangu. Upande wa wanachama wakina Isa Masudi, kina Asha Baraka, siku wakija wakivurugwa wale, wakisema wayaseme yote yanayoendelea ndani ya klabu, wanasimba hawatoamini.
Wakisema wasema ukweli wote.
Wayaseme yote. Na ndio maana kuna deni tunaambiwa deni la bilioni 87 liidhinishwe, likipungua dola 67, amini bilioni 67. Lile deni la bilioni 67 liidhinishwe kuwa ni deni. Likiwa deni maana yake klabu imeuzwa. Walipata vizuri. Linakuwa limefanyaje? Limeuzwa.
Sababu tunakumbuka ile bilioni 20 ilikuwa ni thamani ya klabu kwa wakati ule.
Ndio nachokwambia. Iko wapi, imefanywa nini? Mimi sipingi uwepo wa bosi Mohamed Dewji Mo. Kweli ameisaidia Simba sana.
Sana.
Sana, sikatai. Yaani ameisaidia Simba. Lakini twende katika mfumo wa uendeshwaji wa taasisi.
Sawa sawa.
Wewe M15 hawezi akatoka tu mtu kwa from nowhere eti nimewasaidia bila makubaliano. Hapana. Matangazo yanapokuja kwenu kudhamini show yenu lazima msainiane.
Lazima kuwe na hela.
Wana Simba walielewi hilo. Sasa kwa mantiki hiyo maana yake nini? Uwepo wa GSM, Engineer Arafati, makamu wa rais, kamati tendaji kina Alex Ngai wale na wanachama wa Yanga. Ogopa sana watu ambao wana umoja. Wako tayari walale njaa lakini wana umoja. Wako tayari wawe na starehe, wawe na umoja. Watu hao kuwapangua ni ngumu. Watu wanashindwa kuelewa kwa nini Yanga wana misimamo. Unajua Yanga wana misimamo kuliko Simba. Ile misimamo imetengenezwa.
Ni misingi maalum.
Yaani wale wamelelewa katika misingi ya mfumo wao. Ndio maana Yanga wakiamua jambo lao leo hii, hatukutaki fulani unaondoka.
Unaondoka. Na tumeshuhudia hatuchezi na wachezi.
Hatukutaki fulani unaondoka. Wewe hatuchezi saa 7 mchana, oh tutakuwepo. Wapi? Eti uwanjani. From nowhere tu.
Hawaji.
Haiwezekani. Lakini yale yote yalishatengenezwa.
Ni mfumo.
Walishajua mbeleni kuna kiama, tusiende kwenye hii mechi. Kwanza kutengeneza mambo ya hovyo.
Sawa sawa.
She, Young Africans ni kama kifo, hakikwepeki. Sasa kwa namna mnavyoona kupitia M15, Young Africans msimu wa 25-26, Yanga hii ni ajali nzito sana.
Yanga hii?
Ni ajali nzito sana. Kuna watu wanakwenda kupata ulemavu hapa. Kuna watu wanakwenda kufa home and away. Mimi ninachokwambia, hii Yanga nayoiona, hii Yanga ya Roman, hii Yanga.
Ni Yanga, hii Yanga.
Kuna timu zinakwenda kupata ulemavu, kuna timu zinakwenda kufa mazima, home and away. Kuna timu zinakwenda kugongwa home and away. Kugongwa home and away. Hii Yanga wana msitu mmoja hatari sana wa wachezaji. Alafu wa kila aina.
Na kwenye nafasi
Yaani wenzako wana Mudathiri wanaongeza kwa umma. Wao shtuki tu.
sema swali ji bwana muongeza mkataba Mudathiri wakamuongezea
Yaani ujiongezi. Wana Dube wanamuongeza Boyeli. Ujiongezi, umezubaa tu Mangungu atoke. Wana Simba, hebu chekecheni akili zenu. Yanga wana wachezaji, alafu wanaongeza wachezaji, alafu wanaacha wachezaji.
bwana, timu imemwacha mpaka Aucho.
Hivi nyinyi hamjiongezi tu. Maanake nawaambia tu kweli kupitia M15. Leo hii Aucho pale Simba, nani anamtoa? Tuambiane ule ukweli. Dr. Khalid Aucho kwa viungo walioko Simba mpaka dakika hii sioni hata mmoja kumkompea.
Wanasema Kagoma.
Kagoma amfikii Dr. Khalid Aucho. Kagoma mwenyewe mwalimu wake Dr. Khalid Aucho. Kagoma anajifunza kitu kwa Aucho. Yaani wewe Kagoma mfasha na Aucho, wewe utakuwa ni mwenda wazimu. Usilete ushabiki. Ukileta ushabiki wa kusema hiki ninachokisema, wewe ukawaza kucomment matusi, utafungwa nje ndani na Young Africans. Huo ni uhakika. Yaani huo ni uhakika. Unaelewa vizuri? Yaani Yanga ni kama njaa, itakuuma tu.
Utake usitake.
Itakuuma kwa sababu najaribu kuangalia kwa hii Simba ambayo kwa hivi sasa usajili wa kimya kimya akawa na loga huu. Mpaka dakika hii. Najaribu kuangalia Chama namba anayo Simba.
Chama huyu.
Amini ninachokwambia, Chama ligi anacheza. Chama watu wanamhukumu Chama, Chama amefeli Yanga ushindani wa namba.
Nafasi
Lakini sio mchezaji mbovu. Si unanielewa? Khalid Aucho ndani ya Simba uhakika namba kucheza.
uhakika. Panga pangua.
100% she panga pangua Aucho anacheza. Yaani Aucho asicheze yuko nani? Mzamiru Yassin. Ando tuulizane. Yaani kwa sema Mzamiru wewe utacheza Aucho kaa bench.
Omari Omari
Omari Omari haiwezekani. Sio mshamnyoa yule.
hamna kichwa.
Wameshamla kichwa. Maana yake nini? Alikuwa ni mchezaji ambaye haendani na ubora wa Simba Sports Club. Yaani ile jina lile Simba shida wanapishana na jina lao. Jina lao lina wahukumu. Jina lao ni kubwa kuliko wachezaji ambao wanawaleta. Yaani Simba inajikaanga yenyewe na wanachama wake, wanachama wanazungukana yani. Wanajikaanga wao wenyewe.
Dira ionekani.
Dira. Nani wa kusema wanachama sikilizeni? Tunaingia sokoni. Tulieni. Tukishinda, tukishindwa, hii ni Simba. Nani? Anakuja kuwapanga watu, mimi nadai, anakuja huyu, haiwezekani. Kwa hiyo kama unadai, tulikubaliana wapi?
Bwana Chuma, tugusie taarifa ya jana ambayo Simba Sports walipost kupitia ukurasa wao wa Instagram na mitandao mingine ya kijamii, waliweka jezi yenye namba 6. Watu wakasema ni Faisal Salum. Na kuuliza swali, Chuma cha Mjerumani, ni wakati sahihi wa Faisal Salum kujiunga na Simba kama sehemu ya mafanikio kwa upande wake, kama jinsi ambavyo wengine wanasema kwamba akijiunga na Simba atakuwa amefanikiwa zaidi?
Mimi nadhani Faisal kujiunga na Simba kwa hivi sasa ni haramu. Yes, ni haramu. Kwa sababu uwezo ukaenda katika klabu ambayo haina dira mpaka hivi sasa. Kama wanachama hawaelewani, wewe unaenda kufanya nini? Kama wanachama wanazungukana, unakwenda kufanya nini?
Haramu.
Na ushasikia mateso mengi hata ambayo ndugu yako Mohamed Hussein kayapata. Hakuna mchezaji ambaye alikuwa ni mwadilifu ndani ya Simba kama Mohamed Hussein. Sana. Lakini kasema oya, bora yeshe. Acha nipumzike pembeni. Wewe unaenda. Haiwezekani. Sio wakati sahihi Faisal kujiunga na Simba. Ni timu kubwa, lakini sio sahihi kwa sasa kwa sababu namuona atakwenda kuteseka zaidi. Kama wanachama wanateseka, we mchezaji. Yaani Faisal aende Simba, wanachama wenyewe wanazungukana. Hawa wanachama wa Simba kuna dili walikuwa wanalipata kubwa sana na benki moja nchini hapa. Lakini kwa sababu ya kuzungukana hawana umoja, dili limepotea. Ndio nakupa za ndani.
Hii exclusive
Dili limepotea la pesa ambalo wangepata ubalozi wanachama wa Simba kadhaa, wapata kama 8 au 9 hivi. Lakini kwa sababu ya kuzungukana dili limekufa. Wabisha hapo.
dili limepaa.
Ndio leo Faisal aende akateseke pale. Na Faisal akitaka afubaye aende.
Kisha milioni 50 kwa mwezi.
Faisal nani kakwambia? Nani kakwambia? Bonus tu hazijatoka. Faisal aendelee kutulia.
Azam FC wanatakiwa kuleta project ya maana kuendana na kocha aliyokuwa naye Florent Ibenge, wamletee wachezaji wa maana, ndo hawa kina Faisal wabaki na wengine, kukifanya kikosi cha Azam kiwe cha ushindani kulingana na kocha ambaye wako naye.
Benge Florent. Sawa. Sawa sawa.
Unalipata vizuri ili kuja kuleta ushindani, maana yake itakuwa ni aibu una kocha wa level ya Afrika asipeleke timu hatua ya makundi, ni aibu kwa Azam FC. Maana yake nini? Viongozi wa Azam wanapaswa sasa, cha kwanza kubakisha wachezaji ambao wenye ubora, lakini kuleta wachezaji ambao wenye ubora. Leo kimuondoa Faisal, kumbuka mgongo wa Azam FC pale, pingili inayosimama pale ni nani? Ni Faisal. Leo kimuondoa, maana yake unakwenda kuanza upya.
Anza huko.
Maana yake nini? Maana yake leo hii Azam FC inayo uwezo wa kumlipa Faisal pesa ambayo zaidi ya Simba. Zaidi ya Simba.
Azam.
Yes. Wanao uwezo wa kumlipa Faisal pesa anayotaka yeye na akanywa juisi burudani kwa wote. Unaelewa vizuri?
Atakacho.
Atakacho yeye.
Sawa sawa.
She, Bakhresa sio mchezo.
Hayo tajiri.
Bakhresa sio mchezo. Yaani aamue jambo lake kabisa. She sio mchezo. Matajiri ambao hawana kelele mjini ndio timu zao zinaneemeka.
Unamaanisha
Yaani kuna tajiri ambaye anaongea yeye tu, yeye tu. Ndo haya, wanachama lazima wagawanyike. Wewe lini umesikia Yusuf Bakhresa anaongea kwamba bwana sisi tutafanya kile?
kimya.
GSM waandishi mnamfuata neno lake moja tu, Yanga bingwa kamaliza. Hataki interview.
Maneno mawili.
Yanga bingwa kamaliza. Yanga bingwa.
Sasa tukimsalimia.
Anajua yeye sio kocha.
Sio wala sio sehemu yake. Hiyo sehemu za kinali kama.
Yeye sio kocha. Yeye si mdhamini. Katulia kimya.
Kuongea.
Amechukua tende ya udhabuni na uzalishaji wa jezi ya vifaa vya michezo vya Young Africans kamaliza. Nyie muulizeni vifaa vipi vimeshafika? Haya ndio maswali ya kumuuliza GSM. Wako wahusika wake ambao kuwafuata, ndio maana waandishi na hatujiongezi kila siku. Bwana GSM nazungumziaje? Yeye ni mdhamini. Yeye ni mdhamini wa tenda wa jezi za Young Africans ambaye ameshinda hiyo, si ndio? Udhabuni. Kamuulizeni hayo mambo.
Lakini swala la nini na nini?
Yaani Faisal akacheza Simba Faisal. Wewe mimi sio chuma cha Mjerumani nakwambia.
Acha bwana.
Faisal namba 6.
Ile namba 6 ni nini?
Shezi, wewe una ugeni na Simba. Simba leo kuleta jezi hapa na kama ameshikilia sio na watu wengine ina bilioni 26.1. Hivi ingekuwa kweli bilioni 26.1 Simba ingeteseka? Ungesikia mateso ya aina hii? Hakuna. Wanachama ukiwaangalia wanachama hawa kwenye mkataba wa main sponsor wao ambaye anaondoka, mchanganuo wa kila season, je, wamemfuatilia mhasibu wao kwenye mikutano yao? Ametamka amount ambayo walikubaliana na main sponsor
Hii ambayo inaingia kwa upande wa wanachama.
ambayo inaingia kwenye kila season kwa ajili ya accommodation za Simba? Hakuna. Wewe fuatilia. Wewe fuatilia. Main sponsor aliahidi nini? Na je, wanachama hawa kwenye mikutano yao wamewahi kumsikia mhasibu wao anasema main sponsor msimu kuna bilioni 3, bilioni 4, na ile ilikuwa inakuwa kila season? Wamewahi kuifuatilia? Wanalala ukumbini. Wao kazi kukoroma tu. Wakitoka kwa Mangungu atoke, Mangungu atoke. Mnafuatilia mikutano, ajenda zenu kwenye mikutano mnafuatilia. Mimi napenda kuambia ukweli, mwana Simba yoyote akwazike. Wewe ukikwazika, ukitukana, Yanga bingwa. Wewe tukana tu.
Mwisho wa siku Yanga bingwa.
Yanga bingwa, yes.
Sawa sawa.
Unajua mzuri ni yule mtu ambaye mimi siku moja nilikutana na rais wa Yanga. Akaniambia Chuma, yani mimi ninakwambia tu ule ukweli. Wewe kwa tupasua tupasue. Sema tu ule ukweli.
Sema tu watu wajue.
Yes. Na hata hapa juzi nimesema kuna baadhi ya sajili ambazo Young Africans walifeli. Si ndio? Ndio akina Ikangalombo amenyoa. Wanaleta watu wengine. Ni kosa. Kwani kuna mwana Yanga ambaye hajui kama Ikangalombo kazalisha nini ndani ya Young Africans? Wanajua kabisa Ikangalombo hapa hiki kwani kichomi. Tunakitoa kichomi tunaleta mtu mwingine. Ndio maisha ya mpira. Sasa wewe tukisema yule hana, ina maana hii Simba haina jema. Lipi jema tuambie wewe?
Msimu minne.
Umechukua ubingwa. Umefungwa kila siku.
Finali shirikisho.
Sasa wewe tunaisema. Mbona mimi nimeisema? Simba kufika finali? Yes.
Kitu kiacha finali hamna
Hakuna kipya, tuseme nini?
na kweli
Sajili za maana umefeli. Sajili za maana umefeli. Haiwezekani.
umefaulu kwa hua.
Sawa. Huyo au kwenye mechi kubwa kafanya nini?
Chai.
Hakuna ambacho amekifanya. Mechi kubwa Mpanzu mwenyewe anapotea.
Maana nini? Wako wachache wenye ubora, inabidi waongezewe wenye ubora. We tukisema ona tupiga spana na tupiga spana, leteni, lainisheni sasa hizo spana zifunguke. Leteni wachezaji wa maana muone. Mimi niwaambie wana Simba, ili wapate utulivu na kujua katiba yao inavyotaka, waje wapumzike Village California.
Watulie.
Ili wasome katiba yao kwa utulivu, waje Village California. Hapa tuna swimming pool, tuna apartment za kutosha za kisasa kabisa. Kama unavyoona, tumepumzika namna hii, maisha mengine yanaendelea. Huje kusikia matusi huko. Aka.